Ati kuna mvua, mvua inyeshayo, mvua ya masika itokayo kwa Mungu, yamwagwa kwa wale walio tayari kumpokea Kristo maishani mwao. Ati kuna mvua, mvua inyeshayo, mvua ya masika itokayo kwa Mungu, yamwagwa kwa wale walio tayari kumpokea Kristo maishani mwao. Roho Mtakatifu anaelimisha, anafanya upya na kuitakasa nafsi. Malaika wanafurahia sana matokeo ya utendaji wa Roho. Roho Mtakatifu anaelimisha, anafanya upya na kuitakasa nafsi. Malaika wanafurahia sana matokeo ya utendaji wa Roho. Tumcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu ikaribu. Tujinyenyekeze na kumtafuta, atatusamehe dhambi zetu zote. Tumcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu ikaribu. Tujinyenyekeze na kumtafuta, atatusamehe dhambi zetu zote. Roho Mtakatifu anaelimisha, anafanya upya na kuitakasa nafsi. Malaika wanafurahia sana matokeo ya utendaji wa Roho. Roho Mtakatifu anaelimisha, anafanya upya na kuitakasa nafsi. Malaika wanafurahia sana matokeo ya utendaji wa Roho. Roho Mtakatifu anaelimisha, anafanya upya na kuitakasa nafsi. Malaika wanafurahia sana matokeo ya utendaji wa Roho.
Niwaalike wote tuweze kuinamisha nyuso zetu ili tutakapokuwa tunatafakari tuone Yesu alifanya nini na hawa ndugu watatu katika bahari ya Galilaya. Tuombe. Asante Yesu kwa sababu ya upendo wako ambao Bwana umeendelea kuuzilisha katika maisha yetu. Umetupa nafasi katika siku ya leo ya tarehe 18 kuweza kujinyenyekesha katika kiti chako cha enzi. Tunakuarikia Bwana ukawe pamoja nasi katika ibada ya leo. Ukatuandae kwa ajili ya ujio wako mara ya pili. Somo hili likatulete karibu na msalaba wako wa Calvary. Ukatende hivyo na kuzidi, kwa maana tumeomba tukiamini mapenzi yako yatatimizwa, ni katika jina lako Yesu, amina. Akiwa anatembea katika kando ya bahari ya Galilaya, anakutana na Petro ndugu yake Andrea, lakini anakutana na Yakobo pia. Si Yakobo tu, alikuwepo Yohana ambaye baadaye alikuja kuwa ni rafiki kipenzi cha Yesu. Watu hawa walikuwa wanafanya kazi ya uvuvi, na hivyo Yesu anawaalika waweze kuacha kazi zao za uvuvi na kuweza kuambatana pamoja naye. Si watu ambao walikuwa na nafasi nzuri katika jamii, sio watu ambao walikuwa na mvuto mkubwa katika jamii. Watu hawa hawakupata hata nafasi ya kwenda shule kama sisi pengine leo tulivyopata nafasi hizi. Lakini Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, Yesu ambaye ni muumbaji, anawaita watu ambao hawakuwa na mvuto wowote katika jamii na kuwafanya kuwa wanafunzi wake.
Nataka nikwambie tu kwamba si tu kwamba waliambatana pamoja na Yesu, Petro aliweza kutoa boti lake au jahazi lake alilokuwa anatumia katika biashara yake ya kuvua samaki na likatumika katika kazi za Kristo. Mara nyingi Yesu alipokuwa akisafiri katika maji, ikiwa ni katika bahari, boti waliokuwa wanaitumia ilikuwa ni boti aliyokuwa ameitoa Petro mwenyewe. Si hivyo tu, Yesu akiwa anatembea kando ya mto namuona tena anakutana na mtu mwingine. Ukisoma katika kitabu kile cha Marko 2 fungu la 13 hadi 17, anakutana na mtu akiwa ameketi katika kando kando ya mto Forodhani. Huyu si mwingine, anaitwa Lawi, kwa jina lingine anajulikana kama Mathayo. Nataka nikwambie mpendwa, si mtu aliyekuwa na sifa nzuri katika jamii, lakini naye Yesu aliweza kumuita na kumwambia kwamba anapaswa kuambatana pamoja naye. Ukimsimamisha Mathayo katika kipindi hicho na ukauliza ni wangapi walikuwa wanampenda, inawezekana katika halaiki yetu hapa watu zaidi ya 600 asingepatikana hata mtu mmoja, kwa sababu ya kazi aliyokuwa anaifanya. Aliacha vyote hapo Forodhani na kuambatana pamoja na Kristo. Mpendwa katika Kristo, somo letu katika asubuhi ya leo, unaweza baada ya visa hivyo viwili kutafuta namna unavyoweza kuliita mwenyewe, lakini mimi nakupendekezea kichwa hiki kiwe kichwa cha somo letu asubuhi ya leo: kutoka mazingira duni hadi mustakabali wenye utukufu. Ni watu ambao walionekana kwamba wangeweza kudharaulika katika jamii, lakini kwa sababu waliyatoa maisha yao kwa ajili ya Kristo, walitembea pamoja na Kristo, walipewa kazi kubwa ya kuweza kuongea na watu ambao walikuwa wasomi na wakaweza kuwaelewa. Walipaswa kuyaaksi maisha ya Kristo kupitia maisha yao. Nataka nikwambie tu rafiki yangu kipenzi kwamba kuna wakati waliuliza swali, Petro akamuuliza, tumeacha vyote Bwana, hivi tutapata nini tukiwa pamoja na wewe? Lakini ukisoma katika Luka 22 na ile fungu la 25, wakati Yesu amewaagiza kwenda kufanya kazi ya uinjilisti, na wanaporudi jioni, Yesu anawauliza, kuna chochote mlipungukiwa katika kazi yenu ya utumishi? Na wanafunzi wake wanamjibu wanasema, la hasha. Mpendwa katika Kristo, asubuhi ya leo nataka nikwambie kitu. Ukiyatoa maisha yako kwa ajili ya Kristo, hakuna chochote unachoweza kupungukiwa. Vyote unavyovitamani katika maisha yako utavipata. Sisi tumejaliwa hapa, sisi tu wanafunzi. Unayo malengo yako, unayo matamanio ya mioyo yako. Tukiyatoa maisha yetu kwa ajili ya Kristo, tukatoa muda wetu kwa ajili ya Kristo, hakuna chochote tutakachopungukiwa katika maisha yetu. La haitoshi, ukisoma katika maandiko matakatifu, katika kitabu cha Mwanzo, neno la Bwana linasema kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Kwa hakuna chochote ambacho tunaweza tukakosa tutakapokuwa tumemweka Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yetu. Nataka tu nikwambie rafiki yangu kwamba wanafunzi hawa hawakuwa na safari, hawakufanya uamuzi ambao ulikuwa ni uamuzi ambao ulikuwa ni njia ya iliyokuwa haina vikwazo. Walipitia vikwazo vingi. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 11, iko orodha ya mashujaa wa imani. Na miongoni mwa mashujaa wa imani ambao wanatajwa katika kitabu hicho ni pamoja na mitume 12 wa Yesu Kristo. Wanasema kwamba watu hawa walipitia kuumizwa kwingi. Watu hawa waliweza kuuawa wengine. Watu hawa waliweza kutengwa wakati mwingine na jamii ya binadamu. Watu hawa waliweza kupitishwa katika barabara wakiwa wanazomewa. Watu hawa kuna wakati walivulishwa nguo zao Na baada ya kuvuliwa zile nguo zao, walivikwa nguo za wanyama, ngozi za wanyama, na wakaanza kutembezwa katika barabara. Kwa unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kimsingi sio kwamba amekutangazia kwamba utakuwa una safari ambayo haitakuwa na vikwazo. Kipo kitu cha thamani ambacho Bwana ametuahidi tukimweka kuwa yeye wa kwanza katika maisha yetu. Atatupatia uzima wa milele. Atatupatia uzima wa milele. Ukisoma habari za mitume wa Yesu, hata baada ya kuwa Yesu ameondoka na kwenda mbinguni, nataka nikwambie mpendwa katika Kristo, walipitia changamoto kubwa na ngumu, lakini kwa sababu walikuwa wamemweka Kristo kuwa wa kwanza katika maisha yao, kuna ahadi kubwa ambayo wameweza kuipata. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 21 na ile fungu la 14, neno la Bwana linasema ule mji mzuri ambao sisi leo tunautumainia unayo misingi yake 12, na katika ile misingi 12 yako majina ya wanafunzi wa Yesu. Je, mpendwa katika Kristo, ni kitu gani ambacho wewe kinakuzuia usifanye mahusiano yako pamoja na Kristo? Je, ni masomo kwa sababu ni magumu? Je, ni fedha? Je, ni shida ambazo unakutana nazo katika maisha yako ya kila siku? Yesu amesema ukiacha vyote ukaambatana pamoja naye hautapungukiwa chochote. Ukiacha vyote ukaambatana pamoja naye hautapungukiwa chochote. Ni zawadi iliyoje! Ametupa fedha, lakini ukisoma katika Malaki ametufundisha namna ya kuweza kumfanyia ibada kupitia mali zetu ambazo ameweza kutupatia. Na amesema miongoni mwa asili za ushindi ambazo tunaweza tukazipata katika maisha yetu ni kutumia mali zetu kwa ajili ya kazi ya Bwana. Ameahidi kwamba tutakapokuwa tunamtolea Bwana mali zetu ambazo ameweza kutupatia kwa uaminifu, atatubarikia na kutujazia baraka tele, hata nafasi ya kuweka isitoshe. Ikiwa ni katika masomo, kama unataka kufunguliwa katika akili yako, jifunze kumfanyia Mungu ibada kwa njia ya matoleo. Jifunze kumfanyia Mungu ibada kwa njia ya wakati ulio nao. Je, unapokuwa unazungumza, unazungumza kitu gani? Je, watu wanamuona Kristo kupitia maisha yako? Au unapokuwa unazungumza hawamuone Kristo katika maisha yako? Inaweza ikawa ndiyo sadaka yako ya thamani ambayo unaweza kuitoa kwa Kristo leo. Petro aliweza kutoa boti lake. Mimi na wewe leo tunatoa nini? Na kupendekezea asubuhi ya leo, sisi sote tulioketi hapa, sadaka yetu ya thamani ambayo tunaweza tukaitoa kwa Kristo leo ni kutoa mioyo yetu iwe sadaka, iwe dhabihu bora itakayoweza kumtukuza Mungu katika maisha yetu. Tufungue mioyo yetu, Kristo aweze kukaa ndani ya mioyo yetu. Kristo akiwa ndani yako, hatutatumia nguvu kuongea habari ya zaka na sadaka. Hatutatumia nguvu kuongea habari ya uinjilisti. Hatutatumia nguvu kuongea habari ya ushuhudiaji. Wanafunzi wa Yesu wakiwa hawana elimu yoyote, Kristo akiwa ameondoka ameshapaa kwenda mbinguni, walibaki katika kile chumba wakisubiri nguvu ya Roho Mtakatifu. Na nguvu ya Roho Mtakatifu iliposhuka ndani yao, rafiki, kila aliyekuwa na lugha yake aliweza kusikia katika lugha yake. Kristo anatamani ufungue moyo wako, akuoneshe mambo makubwa anayoweza kuyatenda katika maisha yako. Ikiwa ni katika mathematics, utaona akili yako imefunguliwa. Ikiwa ni katika history, utaona akili yako inafunguliwa. Sisi tulio na familia, utaona mambo yanafunguliwa katika familia yako. Sisi tulio na kazi, utaona kwamba kazi yako ni nyepesi. Petro akiwa ameacha kazi yake iliyokuwa inampatia kipato na kuihudumia familia yake, akiwa ametoa sadaka hata kile chombo kilichokuwa kinatumika, lakini hakupungukiwa na kitu chochote. Sisi sote hapa tunayo malengo. Na kupendekezea rafiki, mwanafunzi mwenzangu katika chuo cha Kristo, uliyebahatika kuwepo katika mazingira ya Kitungwa, fungua moyo wako na umpe Kristo. Ufanye kuwa dhabihu iliyo ya kweli. Utashuhudia baraka zikiambatana pamoja na wewe. Pendwa katika Kristo, missionari mmoja akiwa anahubiri, anaendesha juma lake sehemu fulani, na akiwa anasisitiza habari ya matoleo. Siku iliyofuata kijana mmoja alikuja katika ule mkusanyiko na kutano lile akiwa ameshikilia samaki mmoja. Na alipoulizwa huyu samaki ni wa nini, akasema nimemletea Bwana aliye wake. Akaulizwa, na samaki wale wengine wako wapi? Akasema wako mtoni. Nilipompata huyu tu wa kwanza, nikasema nitampeleka kwanza kwa Bwana, halafu nitaenda kuvua wa kwangu. Mpendwa katika Kristo, unapokuwa umepewa pocket money, nani anakuwa wa kwanza katika maisha yako? Mwalimu anapokuwa anafundisha darasani, je, unamuona Safaru? Unamuona Mwakitalima kama siri ya mafanikio yako, au unamuona Kristo kama siri ya mafanikio yako? Mwalimu unapokuwa unafundisha darasani, je, unajiona wewe kama ni mwalimu mahiri, au unamuona Kristo akiwa anatenda kazi katika maisha yako ya utumishi wako? Je, mpishi unapokuwa unapika chakula na wanafunzi wanakifurahia, je, unamuona nani katika utendaji wako wa kazi kwanza? Kijana mdogo huyu anapochukua ndoano yake kutoka kwenye mto, anamuona Kristo kwamba anapaswa kupewa kipaumbele, na anamchukua yule samaki kumpeleka katika madhabahu kama zaka yake. Siamini kana hata mioyo yetu haiko. Unapokuwa wewe kiongozi na unatenda kazi yako ya uongozi kama mwanafunzi au kama mwalimu, je, nani unamuona katika utendaji wako wa kazi watu wanapokuwa wana appreciate kazi yako? Je, unajiona wewe ni kama mahiri? Asubuhi ya leo nawapendekezea marafiki zangu, umuone Kristo. Unapokuwa umepewa mtihani wako umepata 100. Unapokuwa umepewa mtihani wako umepata 90. Na wakati mwingine walimu tunapata nafasi ya kuwa brandi pale mbele ya darasa. Je, unamuona nani katika hizo marks? Je, unamuona Kristo kwanza au unajiona wewe kwa sababu ya jitihada zako? Mwalimu, matokeo yanapokuwa yametoka mazuri, je, unamuona nani? Kijana mdogo alimuona Kristo kwanza alipokuwa anavua samaki katika mto. Petro alipokuwa amepokea ule mwito, alimuona Kristo kwanza, akaacha vyote. Muda hautoshi kusema habari za Yohana. Nataka nikwambie, tunapokuwa tumemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tumempa nafasi ya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na tumetoa mioyo yetu na miili yetu kuwa dhabihu ya kweli, na mali pamoja na jitihada zetu tunazozifanya kuwa dhabihu za kweli kwake, Kristo anatufanya kuwa washindi. Pamoja na kwamba wale wanafunzi walikufa wengine hapa duniani na wako makaburini, Biblia imeandika habari zao kwamba ule mji mtakatifu tunaoutamania sisi hapa tulioketi katika mazingira haya, ambao dunia nzima inatamani kuona ule mji wa Yerusalemu, misingi yake 12 itakuwa na majina yao. Je, unajua jina lako litakuwa sehemu gani katika ule mji mtakatifu?
Wakati nyimbo zitakapokuwa zinaimbwa, itakuwa ni furaha iliyoje ukimwona Mungu Baba, Mwana pamoja na Roho Mtakatifu, nyimbo za shangwe zikiimbwa. Je, unatamani uwe sehemu gani? Je, utakuwa miongoni mwao wanaosubiri kuungua moto wa milele? Au utakuwa miongoni mwao watakaokuwa wameketi katika ile meza ndefu, wakiwa wamemzunguka Kristo, wakiwa wanapata maneno ya faraja na tumaini kubwa, wakiona utukufu wa Mungu ulio halisi katika maisha yao? Wakati maneno haya yatakapokuwa yanasemwa, maneno yanayotoka katika kitabu cha Mathayo 25 fungu la 23, kwamba vema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya Bwana wako. Inawezekana leo unaweza usiwe na pesa, lakini moyo ni wa thamani kwa Bwana wetu Kristo. Yesu alikufa kwa ajili yetu sisi, hakufa kwa ajili ya mali zetu, alikufa kwa ajili yangu, kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Wangapi wanatamani Kristo anaporudi mara ya pili, maneno haya yatakapokuwa yanasikika, vema mtumwa mwema yasikike katika mioyo yao, yasikike katika masikio yao, na wawe miongoni mwa watakaoweza kuurithi ule ufalme wa Mungu atakapokuwa anakuja mara ya pili. Niwalike wote, kama unatamani mwili wako na roho yako na kila kitu kiwe dhabihu ya kweli ya Bwana, simama pamoja nami. Maneno haya yatakapokuwa yanasikika, yasikike masikioni mwetu. Mimi binafsi naigonjea siku hiyo kwa shauku kubwa. Je, mpendwa katika Kristo, je, unaigonjea siku hiyo kwa shauku kubwa? Ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 fungu la 16, neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Inawezekana kwa namna moja ama nyingine unatamani kuwa miongoni mwao watakaoweza kumlaki Kristo anaporudi mara ya pili kutuchukua kwenda mbinguni. Unatamani kuwa miongoni mwao watakaosikia maneno haya, vyema mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika raha ya Bwana wako. Lakini mpaka sasa hivi hujamkiri Kristo kwa ubatizo. Maana Yesu anasema kwamba wale wote tunaotamani kuenda mbinguni, tunaotamani kuketi katika ule mji mzuri, tunaotamani kuketi katika kile kiti cha enzi, tukiimba nyimbo, tukiwaona marafiki zetu tuliopotezana nao, hatutaweza kuona ufalme huo kama hatutakuwa hatujazaliwa mara ya pili, nayo kwa njia ya ubatizo wa maji mengi. Kama unatamani katika safari ya siku hizi 8, kama Bwana atapendezwa na wewe uweze kumkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikupe wito wa pekee ili uweze kupata ombi la pekee kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kuwa Bwana, kuwa mfuasi wa Kristo katika maisha yako. Kama unatamani Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nitakusihi upige hatua. Inawezekana umesikia mito mingi, lakini huu mwito unaweza ukawa ni kwa ajili yako. Wewe uliyeko kidato cha 4, siku zako zinaelekea ukingoni. Inawezekana usipate tena mwito kama huu. Kama unatamani Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatamani kuwa Bwana awe wa kwanza katika maisha yako, wakati unajiandaa kupokea matokeo makubwa ambayo yatakuwa yameweka historia katika Kitungwa, mkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa njia ya ubatizo. Wakati wimbo huu utakapokuwa unaimbwa, niwaalike wanafunzi wote wanaotamani kuwa marafiki wa Kristo, wanaotamani kuwepo katika ile meza nzuri, watatembea mbele hapa, na Pastor Trumanywa atawaweka mikononi mwa Bwana, atawaweka wakfu mikononi mwa Bwana tutakapokuwa tunajiandaa kwa ajili ya kuzaliwa mara ya pili. Petro, Yohana, Mathayo waliacha vyote Na Yesu akawa wa kwanza katika maisha yao. Na wewe umeyasikia maneno haya. Walikuwa na ndugu zao, walikuwa na wazazi wao, lakini waliwaacha. Mimi na wewe pia tuna marafiki zetu, tuna ndugu zetu, lakini Yesu ana agenda pamoja na mimi na wewe. Anatamani tumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maneno haya unatamani yasikike Yesu anaporudi mara ya pili. Vyema, mtumwa mwema, ulikuwa mwaminifu kwa machache, basi ingia katika raha ya Bwana wako. Kama unatamani Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, naendelea kuwapa nafasi. Moyo wako unausikiliza mwenyewe unavyozungumza na wewe. Yesu amesema, ukinikiri mbele za watu, nami nitakukiri mbele za Baba yangu. Kama unatamani kuanza safari mpya ya kiroho pamoja na Kristo, niwape nafasi. Karibu, tembea mbele. Iko faida kubwa ukiwa na Kristo katika maisha yako, ukiwa na Kristo katika wanafunzi wako, ukiwa na Kristo katika utendaji wako wa kazi, ukiwa na Kristo unapoingia katika mitihani yako. Ipo nguvu, iko raha ipitayo akili za kibinadamu. Maana hata yule Petro asiyejua kusoma, asiyekuwa na cheo chochote katika jamii, atakuwa miongoni mwa mashujaa watakaokuwa wameketi katika kile kiti cha enzi. Kama unatamani, unasema wiki hili lisipite bila mimi kukata shauri kumpa Yesu maisha yangu, nyosha mkono. Wakati Pastor Trumanyo anaenda kutuweka mikononi mwa Bwana. Yaani nyosha mkono, unasema Bwana, wiki hili lisiishe kabla sijakukiri wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mnaweza mlionyosha mikono mkatembea hatua mbili mbele. Tunatamani tuwe na ombi maalum la pekee kwa ajili yenu. Nimewaona mashujaa wengi wanasema Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Wanatamani Bwana awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Watakapokuwa wanaandika mitihani yao, Kristo aweze kuonekana. Watakapokuwa wanatembea, wanatamani waweze kumwona Kristo akiwa anatembea pamoja nao. Maneno yao yakawe ni maneno yatakayokuwa yanamwakisi Kristo katika maisha yao. Kuna furaha kubwa mbinguni. Yesu amesema, nitawakili mbele za Baba yangu. Mtu ambaye hakuwa na elimu, unajua Yohana ameandika vitabu, kitabu ambacho leo wasomi na wasomi wanashindwa hata kukielewa, kiliandikwa na Yohana. Ni kwa sababu tu alimruhusu Kristo awe ndani yake. Mpendwa katika Kristo, unaenda kuandika kitu ambacho watu hawawezi kukisoma. Ni kwa sababu umemruhusu Kristo aweze kutawala katika maisha yako. Ikiwa ni katika physics, ikiwa ni katika chemistry, kama unaona utusi utusi wa namna yoyote, Kristo anataka kuanza pamoja na wewe. Anatamani amalize pamoja na wewe. Anatamani aandike historia kwamba ulikuwa dhaifu, lakini Kristo alipokuwa ndani yako aliweza kukufanya kuwa shujaa wa dunia hii. Mwito huu usikupite. Ninatamani uone Kristo anavyotamani kukufanya kuwa the hero, kuwa the great person. Anatamani kukufanya kuwa mtu mkubwa ambaye kila jambo utakalolifanya watu watastaajabia. Na nataka nikwambie, hakuna biashara inalipa kama kumfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Danieli na marafiki zake walikuwa utumwani, lakini walikuwa mashujaa hata utumwani. Hawakuguswa, na walikuwa mara 10 zaidi ya wale watu waliokuwa wanapata huduma nzuri. Ni kwa sababu tu walimweka Kristo kuwa wa kwanza katika maisha yao. Wote kwa unyenyekevu tukiwa tunakwenda kujisalimisha mikononi mwa Bwana, na hili jeshi kubwa likiwa limejitoa, liko tayari kwa ajili ya kuwa wafuasi wa Kristo. Wanatamani majina yao yaandikwe katika kitabu cha uzima. Wanatamani wimbo ule mzuri utakapokuwa unaimbwa wawe pamoja na Kristo. Tutaungana nao Nitawasihi wachungaji wetu, Pastor Haruni atawaweka kundi kubwa lile ambalo wametoa mioyo yao kuwa zabihu iliyo safi kwa Bwana. Lakini Pastor Turumanywa atawaweka wakfu vijana hawa ambao wanatamani kuanza upya pamoja na Kristo.
Asante sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Faru kwa kutumiwa na Bwana kwa ajili yetu. Bwana kubariki sana. Wakati mchungaji Tilumanya anakuja hapa, ambaye ataomba kwa ajili ya hawa ambao wako hapa mbele. Pastor Tilumanya, karibu hapa. Tuendelee kuombea juma hili liweze kuleta badiliko kubwa ndani ya maisha yetu. Juma hili liweze kuwa sababu ya mabadiliko ya tabia, lakini pia badiliko katika uwezo wetu wa akili. Juma hili liweze kuwa sababu ya kutufanya kufikia malengo yetu. Nitaomba Pastor Tilumanya atahitimisha kwa kuwainua hawa ambao wamesema wiki hii wanamwambia Yesu isipite kabla hawajamchagua Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao. Lakini wapo watatu, Pastor, ambao tayari wao wamesema leo hii tuko tayari. Hata kama ukitokea ubatizo leo tuko tayari. Lakini hawa pia wako tayari, ni kwamba tu huenda kuna jambo moja ambalo wanatamani kuuliza ili baada ya hapo nao wafikie hatua hiyo. Tunaamini katika wiki hii watakamilika. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, Mungu uliye jirani, Mungu rafiki, kimbilio letu, tunakushukuru kwa namna ulivyonena nasi katika ibada ya leo kupitia mtumishi wako. Tunakushukuru kwa sababu bado utaendelea kumtumia kwa muda wa juma zima ili kila mmoja wetu tusogezwe karibu na msalaba wako. Walimu tuweze kusogezwa karibu na msalaba wako, wanafunzi, watumishi tusogezwe katika msalaba wako mahali ambako ni salama. Tunakushukuru. Katika asubuhi ya leo tumesimama, kutaniko lote tumesimama kwa sababu tumegundua ya kwamba kuna mahali fulani Yesu tumesahau kukupa nafasi ya kwanza. Inawezekana katika pocket money zetu, inawezekana katika mishahara yetu, inawezekana katika baraka mbalimbali unazotupatia. Tumesimama kwa sababu tunakiri ya kwamba mahali fulani hapajaenda vizuri. Yesu tusamehe. Tusamehe na utupatie moyo mpya wa kuanza upya matengenezo, kwa sababu Yesu unakuja. Ninakushukuru kwa sababu hata wale ambao wamebakia kule nyuma lakini bado hawajakuchagua kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao katika juma hili, kwa sababu ya wao kukubali kusimama, Yesu endelea kujifunua kwao ili wakuchague kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao. Wakati mtumishi wako mchungaji Tilumanya anapoomba, Baba endelea kupokea maombi yetu katika jina la Yesu Kristo, amen.
Baba yetu na mtakatifu wetu wa mbinguni, kuna furaha kubwa sana mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu anayetoa maisha yake kwako na kumfanya mwanao Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yake. Kuna furaha kubwa kiasi gani katika mkutano huu leo, mkutano wako mtakatifu, mamia ya watu wanapojitoa kwako Yesu. Na kila siku tunajitoa upya maisha yetu. Utusaidie kuitoa miili yetu hii kwa dhabihu iliyo hai mbele zako Mungu wetu, maana ndio ibada yenye maana Mungu wetu.
Tunatoa shukrani kwa mwanao Yesu Kristo kuutoa mwili wake pale msalabani, kufanya upatanisho kwa ajili ya dhambi zetu Mungu wetu. Na si kufanya upatanisho tu, lakini hata kutuokoa Mungu wetu. Kwa hiyo tunasema asante Mungu wetu kwa kutuokoa kutoka katika dhambi. Shetani alitukusudia mauti, tukurudishie nini Mungu wetu? Hatuna cha kukurudishia isipokuwa sisi wenyewe kutoa mikono yetu, kutoa miguu yetu, kutoa macho yetu, masikio yetu, mioyo yetu, kila kitu chetu tunakupa wewe. Tupokee Yesu, utupokee. Na kwa sababu umesha tusamehe dhambi zetu na kututakasa, ninamleta kila mmoja wetu katika mkutano huu. Utupokee kama wana wako na binti zako, na majina yetu yabakize kwenye kitabu cha uzima. Mbariki na mtumishi wako aliyetuletea somo zuri hili Mungu wetu. Hata kina Petro kumbe walitoa na mitumbu yao na kila kitu, wakabaki hivi hivi tu Mungu wetu, na hawakupoteza, hawakupungukiwa na chochote. Lakini basi Mungu wetu, nimepewa kazi moja kubwa sana, kuombea wote ambao leo wamekufanya kuwa Bwana wao na mkombozi wa maisha yao Mungu wetu. Naleta kundi hili Mungu wetu, ulipokee, maana halijakuonea aibu katika dunia hii Mungu wetu. Na umeahidi kwamba yeyote ambaye hatakuonea aibu mbele za watu, hata wewe unapofanya kazi ya ombezi huko mbinguni, hautaonea aibu mbele za Baba yako na mbele za malaika zako Mungu wetu. Hawa nao Mungu wetu wapokee. Majina yao uyaandike kwenye kitabu cha uzima. Uwalinde kuanzia sasa. Wazingire kwa majeshi ya malaika zako kuanzia sasa. Na wakemea majeshi ya shetani yote na mawakala wake wasiwaguse Mungu wetu. Na wabariki ambao wameamua kubatizwa na wengine wengi ambao watakata shauri kubatizwa katika wiki hii Mungu wetu. Uwe pamoja nao Mungu wetu. Na kwa sababu umekubali kufungua akili za kila mmoja wetu hapa darasani, Mungu wetu, Roho Mtakatifu aingie ndani yetu. Hata kwa wafanyakazi Mungu wetu, tusaidie tuweze kufanya kazi yako hii kwa weledi Mungu wetu. Umetukabidhi jeshi hili zuri Mungu wetu, tukajua namna ya kuwatunza watoto hao Mungu wetu, maana kwa namna hii tunatoa utumishi wetu kwako. Kwa bariki kila mwalimu, kila mfanyakazi yeyote, mpatie afya njema, asipungukiwe chochote kama vile akina Petro ambao hawakupungukiwa chochote katika kulea jeshi hili Mungu wetu. Saidia hata jeshi hili kuona kwamba sisi ni watumishi wako Mungu wetu. Na Mungu wetu, na nia njema, maisha mema hapa duniani na baadaye huko mbinguni Mungu wetu. Na tunapofanya kazi kwa ajili ya wengine, sisi ambao ni wafanyakazi Mungu wetu, tusiishie tu hapa, lakini tukumbuke vile vile na sisi katika ufalme wako. Kwa maneno hayo machache na waweka wakfu mkononi mwako Mungu wetu, uwe pamoja nao Mungu wetu. Kwa jina lako Yesu tumeomba, amina. Amina.